Yes, kwenye usiku wa Kitchen Party Gala ya EFM na Dina Marious, leo tunaye Mrs. Bugatti Zaylissa, Mrs. ya Manara. Kwanza umependeza sana mashallah.
Asante.
Nafurahi mara nyingi na kunaga una smile all the time. Kwanza tuanzie kwanza kwenye dress code ya leo. Tunajua mtu ambaye anakudesign, lakini pia leo wewe una present kama na hatujategemea labda pengine ungekuja na Mr.
Hapa na present brand yangu ya Ana Collection. Siwezi kuja na Mr. Any Kitchen Party Gala, ni zaidi imebase kwa wanawake. Yeah.
Sawa, unaonekana ni mtu ambaye pia unapenda sana mambo ya fashion, mambo ya kuvaa na nini. Na by the way, leo pia tumeona umekuja na design nyingine ya nguo, na mara nyingi kwenye events nyingi tunakuona unakuja kitofauti. Ni designer wako ambaye pia ni Ana Collection, ni na wewe ambavyo pia unataka kujibrand kwenye nguo hii.
Tumpe maua designer wangu. Anaumiza sana kichwa, anapenda vitu vya tofauti. Yani anapenda kuwa unique, anapenda kuonekana zaidi, anapenda kuitambulisha brand yake zaidi. Kwa ataumiza kichwa, atafanya kila kitu kikubwa, yani kitu kisimame, kitu kionekane.
Sawa, tuanzie kwenye by the way, tumesema ni mtu ambaye pia unapenda kuvaa, lakini pia same time una designer wako. Watu wamekuwa na comment tofauti jinsi ambavyo pia kwenye event nyingi ambazo mara nyingi huwa unatokea, wanasema Zai anapania event za watu kuliko wahusika. Na moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo ni kuhusiana na harusi ya Hamisa Mobetto. Umeonekana ni mtu ambaye pia unapania, labda pengine ukikutana na comments kama hizi wewe unazizungumziaje?
Hamna, kila mtu ana mtazamo wake. Mimi kikubwa naenda na theme. Theme ni kitenge, siwezi nikaambia nivae kitenge nikavaa kitu kingine. Ukiniambia kitenge hicho hicho kitenge ambacho watu watakiona ni kibaya, watu watakiona hivi, kitafanywa tu kitakuwa wao, yani kita wao.
Niliona comment ya niliona interview ya Carrymastory, alizungumza kwamba alikuwa kwenye group ya harusi ya Hamisa Mobetto na alisema kwamba jamani, msipendeze sana mkanizidi mimi, lakini Zaylissa alikiuka masharti ambayo alikuwa anazungumza bibi harusi ambaye ni Hamisa. Ni kweli?
Sio kweli. Kuna mtu tu aliandika, alisema jamani msipendeze kuzidi bi harusi, lakini mwenyewe Hamisa alisema jamani pendezeni, kila mtu awe free, watu mpendeze, nataka shule yangu ipendeze, watu mpendeze. Yes.
Na wewe unapania kweli?
Hapana, kawaida.
Ni jinsi ambavyo nguo tu zinakukaa, si ndio?
Alhamdulillah.
Lakini ndoa naona imeitika Zai, mwili unakuja. So Zai ambaye pia nilikuwa namjua mimi kipindi kile, anajitafuta tafuta, sasa hivi naona ndoa mashallah, umenenepa.
Gani huyo kwa namjua.
Zaylissa yule wa kipindi kile yani.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, ukirizika vitu vinaenda.
Vitu gani kwenye ndoa ambavyo pia unajisikia kwamba bana, huyu ni mwanaume sahihi kwangu bana, na ana deserve, na siku zote sijui alikuwa wapi?
Anajua majukumu yake kama mume.
Ni hilo tu?
Anajua majukumu yake, ana upendo, anataka vizuri. Kwa hiyo vitu vingi siwezi kuongea hapa vitu vya ndoa yangu.
No, si unajua nyie mmeshakuwa watu maarufu na mashabiki zenu wanawatizama sana kwenye mitandao. Labda pengine tuna zile rumors ambazo pia labda pengine watu wanazungumza kwenye comments, labda wewe ni mtu ambaye unasumbua kwenye ndoa yako na nini.
Nasumbuaje? Sasa ningeshasumbua sasa hivi ningekuwa nipo kwenye ndoa?
Ukiona kwa Mange pale Zaylissa achafua hali ya hewa, wewe unaichukuliaje?
Kawaida.
Jana uliona umechafua hali ya hewa.
Kawaida. No comments.
Na haya ambayo pia yamezungumzwa na Mange ni ya kweli?
Tuzungumzie Ana Collection. Yeah.
Si mashabiki zenu wanataka kujua.
Tuzungumzie Ana Collection.
Wewe na Mai mmefikia wapi?
Kama unavyoona hapa nimevalishwa na Ana Collection na nimekuja kurepresent brand yangu ya Ana Collection. So tuzungumzie Ana Collection.
No, nataka tujue mambo yenu na Maimartha.
Ana Collection.
Maimartha.
Ana Collection.
Mbona nikimbia kimbia?
Ana Collection, tuzungumzie hivyo.
Okay.
Afa, tuzungumzie events.
Sawa, event umeionaje bwana?
Event iko poa, yani hapa naondoka lakini roho yote inaniuma. Yani natamani ningekuwa humo ndani. Yani ndio kwanza kuna happen.
Ukija kwenye event kama hizi, vitu gani ambavyo vya msingi wewe unavizingatia sana kwenye career yako labda?
Na
Sababu unakutana na watu tofauti tofauti.
appearance, utulivu, kupendeza, basi kwa sababu tunakutana na watu wengi. Ehe, wengine ndio unakutana nao humo humo, unawajua humo humo, labda mnaonana tu mitandaoni. Unajua sisi tunaonana sana mitandaoni, lakini mtu unakuwa hujamuona hivi. Kwa unakuja mnakutana na watu tofauti tofauti, mnajuana, mnatambuana, connection.
Okay.
Sasa Zai, tunajua wewe ni maarufu na tumekuona kwenye Jua Kali unafanya vizuri sana na brand yako imekuwa kubwa sana. Labda pengine huwaga hujawaza kufanya biashara kwa sababu hapa leo umekutana na wafanya biashara, kuna namna ambavyo labda mnabadilishana mawazo. Hujawahi kuwaza kufanya kitu kama hicho?
Mi uzuri najaribu sana vitu. So kama sijawahi kufanya biashara, nimeshawahi. Na hapa nilipo nina biashara.
Biashara gani? Mbona tujai kuiona?
Lakini sijaamua tu kwamba ile ndo sasa niko serious. Yaani sijakuwa ile serious kwamba sasa mimi ni mfanya biashara. Nafikiri itafika muda nitabase zaidi huko. Lakini sijawahi kukaa tu hivi yani bila biashara. Mimi naweza nikauza hata pipi, nikauza chochote, lakini kikubwa tu niwe na biashara, kwamba nina biashara naifanya. Ila sijakuwa ile bado serious kusema kwamba sasa ni mfanya biashara rasmi. Hiyo bado, lakini sijawahi kukaa bila biashara.
Interest yako ni nini? Biashara ya namna gani?
Za urembo, mambo ya fashion ndo vitu ambavyo napenda zaidi na nahisi ndo nitaviweza.
Sana sio vinginevyo.
Vipi? Vinginevyo vipi?
Sasa kwa sababu tunajua wewe ni mtu ambaye pia unavalishwa na Ana Collection. Ukifungua leo brand yako labda pengine kutakuwa na mkanganyiko kwa sababu umeonekana ni mtu ambaye unavalishwa na una fit nguo, labda kuna namna inawezekana.
Mi hapa mi Ana ni designer. Hata nguo ambazo nazitangaza za kwake ni za kushona, za nini na nini. Mimi sidhani kama nitafikiria biashara sasa hivi nikaanza na biashara za kushona. Sijawaza. Kama nitafikiria kuuza nguo, ina maana ni nguo tu labda zitakuwa za special. Nitachukua dukani na kuuza. Sijawaza bado kwamba maybe huko mbele, lakini kwa sasa kusema kwamba nakuwa designer, kwa mimi hata nikisema nafanya biashara siwezi kuingiliana na Ana, kwa sababu ni vitu viwili tofauti.
Okay, kwa hiyo wewe ugali wako ni unatokana tu na kazi yako, hamna kazi nyingine ambayo inakuingizia ugali.
Na mume wangu ananihudumia, nakula ugali wake.
Kwa hiyo wewe utamtegemea mume tu.
No, nafanya kazi mimi na mume na endorsement na ubalozi kwenye makampuni tofauti. Mume wangu ananitunza vizuri, nafanya kazi kwenye makampuni. Kwa hiyo
Wewe ni mwanamke wa kibahati sana. Ukimaua unaomba unampa Manara, wanawake wachache sana ambao labda wanaweza kuzungumza jinsi ambavyo treatment wanazipata kwa kutoka kwa waume zao.
mimi nashukuru Mungu na nina roho ya shukrani. Kwa hiyo kwenye kushukuru nitashukuru. Sitaki kuwa mnafiki.
Ukisikia watu wanampiga vita Manara kwenye mitandao kwamba kitu ambacho sio cha ukweli, wewe unaichukuliaje?
Vibaya?
Unatamani sometimes kucomment,
Of course.
lakini tunaona pia una comment,
Sometimes.
unaghadhabika mpaka sometimes unatoa matusi.
Sasa ndo hivyo, inabidi tujifunze. Ukishakuwa tu unajulikana kidogo, kila mtu anaweza akaongea la kwake. Kuna atakayeongea vya ukweli, kuna atakayeongea ambavyo sio vya ukweli. Huwezi kumzuia, watu ni wengi, utazuia watu wangapi? Kwa hiyo nashukuru, naacha linapita, maisha mengine yanaendelea.
Huoni kwamba unavyokuwa una comment kwenye mitandao mpaka unatukana, unaharibu brand yako?
Sijawahi kutukana mtu.
Tumeona comment ambayo pia unamtukana
Sijawahi kutukana mtu.
Zaid, tumeona zile au kwa ile ni ZAIYLISSA fake.
Sijawahi kutukana mtu. Sijui, lakini mimi sijawahi kutukana mtu. Mimi kama mimi sijawahi kutukana mtu mtandaoni. Never.
Watu ambao labda pengine wanakuzungumza kwenye mitandao vibaya, wewe una block.
Baadhi. Yeah. Ukija ukinikuta na mood zangu vimepanda vya kibondei na kublock, yani kwa sababu unakuta mtu anakutukana humjui, hakujui, anatukana kitu ambacho hakijui. Sasa wakazi gani? Ni hater. Unamblock basi apumzike. Pia unampunguzia yeye mzigo kwa sababu ule unakuwa ni mzigo wa chuki umemuelemea. Kwa hiyo unaona okay fine, ngoja nikupunguzie usinione, relax. Yes.
Kwa namna ambavyo pia wakati mwingine ukighadhabika huoni kwamba labda pengine huwa zinaharibu image yako, kwa sababu wewe tayari ushakuwa mtu maarufu, na wakati mwingine pia inabidi uzungumziwe kwa sababu tayari ushakuwa maarufu.
Mengine watupunguzie jamani. Jamani mengine mtupunguzie.
Wanakusema sana.
Maarufu pia wana moyo. Maarufu pia wana nyongo. Mkitusema vya ukweli tutakubali kwa sababu tunajua mnatusema kwa lengo la kuturekebisha. Lakini vikiwa vya uongo sometimes tunaumia. Sisi pia ni binadamu, tuna family, tuna watoto, tuna wazazi. Unaona kabisa da, hii sio. Unajua kuna muda mtu anaweza akakusema usiumie wewe, lakini akaumia mtu wako wa karibu. Mimi binafsi sasa hivi nimeshazoea. Anaweza hata mtu akaja akanitukana matusi kabisa ya nguoni, nikaona okay, family life. Lakini baba na mama na mtoto ambao wataona vile wao hawawezi kustahimili kwa sababu wao hawaishi maisha ambayo sisi tushayazoea. Kwa hiyo mnaumiza watu wetu wa karibu. Sisi fine. Mimi sasa hivi nilipofikia hata unitukane kitu gani? Yaani tu nitaona okay fine.
Nitakaa hata kama litaniuma lakini nitaweza kulistahimili. Sasa kuna ndugu zangu, kuna wale watu wangu wa karibu ambao hawawezi. Yaani ataona kile kitamuuma. Kwa hiyo ile kimstress na ukimuumiza yule unakuwa umeniumiza mimi.
Okay. Sawa. Ndoa haijaitika mpaka leo.
Muitikaje?
Yaani kwamba labda pengine tulitarajia ka ankali kengine
Hayo mipango yetu binafsi. Kitika mtaona pembe la ng'ombe lidaje.
ama ni kuna mipango ambayo labda pengine mnapanga na Bwana Manara labda na safari hii kwa mwaka huu naomba tupumzike, shughuli zimekuwa nyingi.
Hayo mambo yetu binafsi.
Muongezee mdogo wake bwana.
Inshallah mimi sijamaliza. Naona na mtoto katoto kamoja tu bado umri unaruhusu. Kwa nini? Tazaa inshallah. Plani yangu 6. Ndio kwanza na mmoja. Kwa hiyo tazaa sana.
Okay, plani yako 6.
Inshallah.
Na utamzalia Manara huyu huyu.
Mwenyezi Mungu akinijalia. Wote watano.
Wote watano.
Inshallah.
Manara bwana
Wote nilobakiza. Sitaki kuzaa na mtu mwingine.
wa simu wallahi.
Wallahi wa billahi.
Okay. Sawa, maana mimi nikuache ukapumzike na hope pia majukumu mengine yaendelee, si ndio?
Aya, asante.
Asante sana.
Aya.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.